Basi ni wakati mwingine mzuri ya kwamba Mungu anatamani aseme nasi mahali popote ulipo. Nakaribisha katika mahubiri yetu ya kipindi hiki majira haya Bwana ambayo ameweza kutujalia, na kwa hivyo ninaomba tukaweze kukaribisha Mungu katika mahubiri yetu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu, na kando yako, kinyume chako, hatuna mwingine wa kumwinua hata majira haya. Zungumza nasi na Bwana, ukanitumie chombo kwa watoto wako, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vikapate kibali mbele zako na mbele za watoto wako ambao watatusikiza majira haya katika mahali watakapokaa, katika nyumba zao na mahali popote pale, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi ujumbe wetu ni Luka mlango wa 4 mstari wa 16 hadi 21, lakini nataka niangazie Luka mstari ule mlango wa 4 mstari ule wa 18 ambao Roho inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Katika mazungumzo haya ambayo tunasoma katika Biblia, tunapata ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ameingia katika hekalu kama ilivyokuwa desturi. Kisoma hapo kuanzia mstari wa 16 kwamba ilikuwa ni desturi yake Yesu kuingia katika hekalu ili kuabudu, na tunajua kwamba Yesu alikuwa 100% man and also 100% God, lakini tena akawa na kipindi cha kuingia katika hekalu la Bwana ili akaweze kupata mausia na kuomba, kuleta mahitaji ya watu ambao walikuwa akiwahudumia, na yeye akiwa ni mwana wa Mungu. Inatufunza pia vile vile sisi tuko na jukumu na wajibu wa kuweza kuhudhuria ibada, iwapo pia kuna wengine japo hawawezi kwa sababu ya hali ambazo wako nazo, lakini hilo lisiwatatize, kwa sababu hata hapo chini Yesu amesema katika mstari wa 18 kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wakati mwingi Yesu alipokuwa akisoma maandiko haya, alipopewa kitabu pale katika hekalu, basi aliweza kusoma mambo haya ambayo yanasomwa katika Isaiah 61 kwamba Roho wa Bwana yu juu yake. Na aliweza kusoma mambo haya ili wale ambao walikuwa wameyasikia wajue kwamba unabii huu ulikuwa umetimia, ya kwamba Bwana Yesu wakati kama ule ulikuwa na wakati wa Jubilee, watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanasamehewa. Sasa alikuwa kutaka kuleta habari kwamba yeye ndo mwenye nguvu ambaye anaweza kufanya kazi hizi za kufungua watu na kuwasamehe. Maana wakati huo watu walikuwa wanasamehewa, kama ulikuwa na deni la mtu, basi nafika mahali wakati wa Jubilee unaachia hilo deni. Lakini hapa tunamwona Yesu sasa amekuja akiwa ni yeye ambaye alikuwa amenenwa maneno haya kwamba amekuja kutangaza habari njema. Najua kwa wakati mmoja ama mwingine kuna watu ambao hawajakuwa na habari njema katika familia zao, lakini majira haya Bwana anasema kwa ujumbe huu na wakati kama huu ya kwamba amekuja kuhubiri watu habari njema. Wewe ambao uko nyumbani, nataka nikutie moyo nikuambia kwamba haijalishi yale ambayo umeyapitia, yale ambayo watu wamekuita majina, wakakupatia majina fulani fulani, lakini leo majira kama haya Bwana anasema amekuja ili ya kwamba alete habari njema katika boma lako, alete habari njema katika afya yako. Wewe ambao uko na afya yako ambayo umetatizika mahali ulipo, na kutangazia jioni wakati huu ya kwamba Bwana akakuhudumie kupitia mapigo yake pale msalabani, basi tunapata kuwekwa huru na tunapata kupewa afya njema. Kwa hivyo wewe ambao umejihisi hauhisi vizuri, habari njema zikufikia kwamba Mungu ni Mungu mponyaji. Na akasema ya kwamba kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Kuna watu wengi ambao wamefungwa katika vifungo mbalimbali, wengine wanavitambua na wengine hawajitambui. Lakini wale ambao hawajitambui, ujumbe huu ukawafikia kwamba Yesu sasa amekuja kuwaletea kufunguliwa kwao. Na wale ambao wamekuwa vipofu, kuna watu ambao wamekuwa vipofu hawaoni hata baraka za Mungu ama mambo ambayo Mungu anawafanyia bado hawaoni. Mungu akufungue macho na uone hata zile resources Ambazo zimekuzunguka, ujue ya kwamba mahali Mungu amekuweka, basi akufungue macho na uweze kuona ya kwamba hata hapo mahali uliko, basi Bwana anaweza akafanya mambo makubwa kupitia wewe mahali ambapo uliko. Usijali mahali ambapo uko ukasema ninajuta mahali nimezaliwa, lakini nataka nikutie moyo nikwambie hata hapo mahali ambapo umezaliwa na mahali umejikuta unakaa, Mungu amekuweka hapo ili ya kwamba mambo yake yakapate kuonekana na mambo mazuri, baraka nyingi zikaonekane kupitia wewe. Kwa hivyo nakutia moyo mpendwa ya kwamba usikate tamaa, habari njema zikufikie. Najua miaka nenda miaka rudi, huenda hata umezoea mazingira yale ambayo uko nayo. Kuna watu wamezoea hata magonjwa, wanasema huu ni ugonjwa wangu, lakini leo nataka nikuhakikishia kwamba tuchukua ujumbe huu kwamba ni wako, kwamba Bwana amekuja akuhubiri habari njema kwako, na upokee habari njema. Watoto wako ambao unatamani wakapate kufunguliwa wafunguliwe. Kuna watu ambao wamejipata watoto wao wamekuwa na matatizo na hata wameyazoea. Nataka nikutie moyo kipindi hiki na majira haya ya kwamba Mungu huenda amesikia kilio chako majira haya, akapate kuhudumia mahitaji yako na mahitaji ya watoto wako wanao mahali walipo. Maana ni vyema kuona unapokaa watoto wako wanabarikiwa, wanafunguliwa. Si vyema mzazi azike mtoto wake. Ni kibibilia ni kwamba Ibrahimu alizikwa na watoto wake. Lakini sisi katika nyakati kama hizi tumeona hata vifo vimekuwa vingi. Watu wengine wamekuwa na habari mbaya katika mazingira yao. Lakini nataka nikuhakikishie mahali ulipo, hizo habari hata zinaweza kukomeshwa na Yesu Kristo ambaye amesema amekuja ili tukapokee habari njema. Pokea habari njema kwa imani, maana mwenye haki anaishi kwa imani. Mahali ulipo, hata wewe ambaye ni mgonjwa, tutaomba na wewe, na ninaamini ya kwamba Mungu atakugusa hata mahali ulipo. Hata ukisikia kugusa tu mahali ambapo unatatizika, unaweza gusa na tukaomba pamoja na Mungu akajitukuza katika mwili wako na maisha yako. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu wetu na unatupenda upeo. Ndio maana hata umembariki mtumishi wako ambaye ananisikiza majira haya, ya kwamba Bwana huenda katika maisha yake amekuwa akipokea ripoti mbaya, hata simu ikipigwa anajua ni habari mbaya. Lakini Bwana, majira haya ninasimama na mtoto wako mahali alipo katika habari zile ambazo amekuwa akipokea, kuanzia sasa kwa imani awe akipokea habari njema, hata kama amekuwa kwa muda mrefu amejipata katika mikosi, nuksi na balaa. Sasa Bwana umekuja kuhakikisha mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa, kama vile thimu yetu ya mwaka inasema ni mwaka huu ambayo tumepata kibali cha kuitwa wana na warithi. Hivyo Bwana ukajitukuze kwa watoto wako, wakaweze kurithi afya njema, wakaweze kurithi mambo mazuri na ambayo yanatokana na neno lako na baraka zako. Ikupendeze Bwana watoto wako hawa kwa ajili amani na baraka, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema.